Anashusha hivi, hajui kama hapa mtu kiweka tofali hapa anakuwa mchawi simenti. Anashusha magoli kule juu. Hiyo kujenga simple sana. Kujenga unajua akili tu. Akili yako ikisema unajenga, unajua unajenga kila kitu.
Basi tu ndio hivyo hivyo, unaweza ukajitahidi mtu kujenga, lakini dakika za mwisho mtu anakuletea dharau. Sasa utafanyaje? Si ndio hapo nafika tu
Unafukuza fundi, unaleta fundi mwingine. Sasa mimi uniletee dharau hela yangu. Kwa akili nacheka na wowote. Mimi sicheki na wowote. Mimi fundi ukileta ugagari, mapema tunaondoka.
unajitahidi kabisa, unajitahidi kuwa fundi kwenye kila sekta, lakini mwisho wa siku unaona kabisa hizi dharau.
Na hao ndo wanakuwa matapeli, huwezi ukawa kwa fundi kwenye kila sekta, uongo. Yaani kuna fani zingine lazima utakuwa unajua kidogo, fani nyingine ndio wewe mbobevu. Sasa kitu kizuri usimamie sehemu hii moja. Lakini kila sekta ndio utakuja kuonekana mwizi. Kwanza watu kama hawa hawadumu.
Unaona kama wanawake hawaeleweki, yaani wanawake hawezi kueleweka, kwa sababu unaweza ukasimama upande huu, yeye yupo upande huu, unajitoa
Wewe unaongelea ufundi, unaongelea wanawake.
Kwani uko unaongea nini?
Hapa ni kwa sababu mambo ya kujenga hapa, tofali, simenti, kufukuza mafundi.
Ah, ah.
Wewe kumbe unazungumzia wanawake.
Ah, wanawake jau mwanangu,
Wanawake sio jao. Yaani wanawake sio jao. Ujue jao ya wanawake inatokana na jao ya wanaume. Yaani mwanaume unapokuwa jao ndo mwanamke naye anakuwa jao.
na mwanaume unakuwa jau vipi?
Mwanaume lazima uwe jao. Yaani mwanaume ukiona hela jao, ukiwa na hela nyingi jao. Ukiwa mapenzi unayajua jao, sikuyajua jao.
Mm,
Wanawake wafikiri wewe, wanawake wanapenda jao. Ndio maana wakiona jao tu nao wanafanya jao, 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 jao.
mm. Unakuwa jau nyingi.
Jao, jao. Kwa sababu umeona mwanamke anaweza akakupenda kwa sababu una hela.
Mm, mm,
Ila mwanamke anaweza akakuachia kwa sababu una hela. Na mwanamke anaweza akakupenda wewe kwa sababu unatafuta sana hela. Lakini mwanamke anaweza kukuacha wewe kwa sababu uko busy sana kutafuta hela. Hawa wanawake hao. Unaweza.
mm,
Hii famasi halali. Mwanamke unaweza kusimamia show kweli kweli, yaani ukawa wewe ndo mwanaume wake wa show. Lakini akaachana na wewe kwa sababu tu unaweka sana bila kutafuta hela. Yaani akili yako haifocus kutafuta hela, wewe una focus kwenye mahusiano. Hawa wanawake. Mwanamke haeleweki anataka nini? Na ndio maana vitabu vya dini vilivyosema ishini nao kwa akili basi. Yaani mwanamke kama unataka kudumu naye, mpe ushindi.
mm. Yaani unampaje ushindi?
Yaani ukiona kuna sehemu unamuelekeza elewi, unampa ushindi, alafu unamuelekeza kila siku kwa utaratibu bila yeye kujua kosa lile, maelekezo yake ni haya. Ila ukimwelekeza hivi anakuona, anakuchukulia wewe una nongo. Huyo mwanamke wewe, wanawake nawajua wewe.
Mm.
Wanawake nawajua.
Kwa hiyo sasa hii inakuwa ngumu sasa kuishi nao hii, kama vitu vyote mtu unafanya kama sijui vipi, inakuwa ngumu hiyo kuishi nao mwanangu.
Kwa nini?
Hali unasema mwanamke inabidi uishi nao kwa akili. Wengine akili zetu sisi hazihitaji kupelekeshwa sana.
Sasa wewe hapo ndo unakuwa una changamoto.
Mm. Sisi changamoto mimi au yeye?
Wewe hapo ndo unakuwa una changamoto. Kwa sababu umesikia kuna shehe mmoja anaitwa Walid, unamjua?
Mm.
Mufti.
Namsikia.
Anaswalishaga Magomeni. Yule shehe ukisikiza mawaidha yake utafurahi sana. Mwanamke alivyoumbwa ameumbwa kubembelezwa.
Mm.
Unajua mwanamke hata awe mzuri vipi, ukimsifia sana unabeba.
Mm.
Ai.
Na mwanamke mzuri ukimsifia
Sifia sana unabeba. Hata awe na hela kiasi gani, hata awe mzuri kiasi gani, sifia tu unabeba.
unaona.
Ala.
Basi ndio maana mtu anaweza akawa anasifiwa, mtu si mzuri anasifiwa hivyo.
Sasa wewe unajua unatakiwa umwambie mwanamke wako unampenda mara ngapi kwa siku?
Mm.
Zaidi ya mara 1000.
Yaani amke kabisa nianze kumwambia nakupenda.
Nakupenda.
Mchana nakupenda.
Nakupenda. Sio mtii, unaona umeka gepu la mchana. Yaani vile kwanza unavyoamka. Mabusu, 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 nakupenda mpenzi wangu. Unajiandaa kwenda kuoga, sio mabusu, nakupenda mpenzi wangu. Hajataka kuandaa breakfast, sio nakupenda mpenzi wangu.
Ah, hiyo ndo anaitaga ile romantic, si ndio?
Ngumu kutoka kwenye mindset yake.
Sasa kwa nini inakuwaga sisi wanaume ndo sisi wanaume ndo tuwe watashi wa hivyo vitu, so wao?
Sisi wewe na nani?
Kwani mwanamke anabidi afanye nini kwetu?
Mwanamke. Mwanamke bwana, wataalamu wa mambo wanaposema mwanaume anapenda kwa kuona, mwanamke anapenda kwa hisia. Sasa hujui hisia yake pale anapenda nini mwenzie. Ndio maana wewe unatakiwa uwe kummotivate. Sijui unanielewa? Sasa wewe eti akikasirika naona kasirika. Mwanamke mmoja anaweza akaamka hivi chap kanuna. Haja kwazwa na mtu yoyote mpaka unasema labda ukakutana na Israeli, ukakutana na shetani usiku kaka. Anaamka tu kanuna. Hata kuongea na mtu. Domo kalikunja.
Ameamua tu.
Hapo sasa utakuwa umbembeleze. Umbembeleze mpaka kweli kweli kabisa uone kabisa huyu kweli amesamehewa, amesameheka.
Basi ndo maana micho ndo kilichonishinda hicho.
Na kama hivyo vitakushinda basi hutaweza chochote kwa mtu yoyote. Wanawake wote wanahitaji kubembelezwa baba.
Au nambembeleza mtu bila sababu, au namuuliza mtu eti umenuna nini, kosa nini, anakuwa ongei.
Yenye kosa. Huwezi kumwambia mtu umenuna nini akati ushamwona amenuna. Jukumu lako ni kumbembeleza.
Oh.
Lia.
Nakulia juu. Ah, we bwana, hiyo ngumu hiyo. Yaani kabisa unaanza kumlilia mtu bila sababu.
Unaona sasa. Wewe mbona utakufa utaekwa bunzi? Wewe utazikwa na bunzi.
Wao wewe binafsi unaweza ukamlilia mtu wewe.
Nani? Kwa nini?
Yaani si unalia ile kindaki ndaki.
Kwa nini nilie?
Si kama hivyo amenuna nanili pasipo sababu.
Sasa kama mtu amenuna sasa amenuna na maisha yake. Yaani nakulilia we mama mzazi, nakulilia we baba, nakulilia we nani? Kwenye maisha yangu umebeba nini mpaka nikulilie?
Sasa blaza, hapa unanielekeza nini na unaniambia nini?
Mimi nakuelekeza tips inti, vitu muhimu vya kwenye mahusiano ambavyo unatakiwa ukivifanya wewe uachiki.
Kwa hiyo kitu muhimu ndo hicho, lia sana, unamlilia mwanamke.
Sana sana
Nakupenda, nakupenda, nakupenda za ovyo ovyo.
zaidi ya mara 1000.
Udadeki. Ah, mapenzi nyoko.
Ndio mapenzi kiboko.
Ah, turudi kwenye matofali ndugu yangu. Ulikuwa unasema? La mahusiano achana nayo.
Mahusiano kuyafuatilia kwanza unaumiza kichwa wewe. Yaani katika kitu ambacho hakijakieleweka ni mahusiano. Hivi unajua kama ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya visa vya kipuuzi puuzi puuzi.
Ndio maana mimi sitaki kuoa.
Hamna, sio kuoa wewe, hata maisha kuoa una. Ndoa inakujaga automatically, unafikiri? Ndoa inaenda, unafikiri ndoa inaendaga kwa lofa lofa? Ah, ndoa inakuja automatically tu. Wewe mwenyewe tu unaona hapo ushapata kitanda, feni, friji, jiko lako la gesi, mwenyewe unaona kabisa hapa natakiwa nina mwenzangu basi. Sasa nje na nyumba jamani.
Maana kweli tafuta hata kazi ya kufanya. Je, tumekaa muda.
Utafute utafute.
Ndio hiyo hiyo sasa
Sasa wewe ndio utafute, mimi nitafute mimi mimi basi sina kazi.
tumekaa tu hapa wote, tumekaa tu hapa.
Sasa unajua mimi nafanya shughuli gani?
Unafanya shughuli gani?
Ah, ni system.
Kudanganyana tena.
Ni system. Je, mimi nimeajiriwa, mimi system. Kimya kimya. Usimwambie mtu.
Bali
Sasa habari?
wema.
Kwema.
Naona wanaitaga bites, unapata bites kidogo.
Vipi?
Safi safi,
Kwema.
wema kabisa. Nasema nitembee tembee kidogo nije nimuone shemeji yangu.
Shemeji yako? Nani shemeji yako?
Jamani, labda tu kwa kwanza, ili mambo yasiwe mengi na tukajuana kiundani, kwa majina naitwa Joseph Webogola Mupila. Joseph Webogola Mupila. Ni kijana na umri wa miaka 25 kuelekea 26. Umeona bwana, nipo na nimekuwa nikijihusisha na familia yako, labda niseme. Umeona? Na kutakuwa na glasi sababu mambo ya kushtua, mambo yangu haya, najua inaitwaga nanili sip, take a sip
Mm.
hapa hapa eh? Safi. Kali sana.
Jaga Master. Mm.
Kali sana. Nimekuwa nikijihusisha na familia yako. Sio kwa muda mrefu, ni kwa kipindi kifupi, na mtu fulani nimekuwa na future ya kipekee. Hivyo nimekuja hapa tuseme kama kwa ndugu zangu, kwa ndugu yangu, umeona bwana, kwa shemeji yangu.
Huyo bwana mdogo. Msamahani. Upo sawa?
Yeah, of course, of course, of course, mimi niko sawa.
Mimi naitwa nani?
Unaitwa Nanga. Mimi naelewa kabisa unaitwa Nanga.
Kwa humo nani wewe katika wadogo zangu wewe unajihusisha kimahusiano na nani?
Na huyu Zama.
Ndio unajihusisha naye.
Hii Zama niko naye.
Na una muda naye gani?
Takriban sasa hivi tunaenda kumaliza ni mwaka.
Mama. Kwa hiyo umekuja kunitusi, umekuja kujionyesha, umekuja kujitambulisha, umekujaje kujaje?
Of course ujue kwa maisha ya sasa hivi so imefikia hatua inabidi watu tuwe wawazi. Umeona eh? Mambo ya kusema unajificha jificha, mara upo huku mara upo huku, ipo siku mtu atakuja apotee, ipo siku mtu atakuja apate kitu chochote, eh? Na kutakuwa hamna mtu wa kumuuliza. Ndio, umenielewa?
Mm.
Ehe, kwa bora mtu ukajulikana au akakujua, endapo changamoto yote inatokea, basi tunashirikiana kuisolve. Umeona hapo eh? Ndio maana nikasema hapa as a gentleman inabidi vitu viende ki gentleman. Na amekuwa akiniambia hapa kuna blaza yangu Nanga, blaza yangu yupo hivi, yupo hivi. Nikaona why not, kama blaza Nanga upo na
Kwa hivyo ndio umekuja kujitambulisha au umekuja tuongee
nimekuja of course tuongee na unitambue. Umeona eh? Yeah.
kwamba wewe ndio unatembea na mdogo wangu?
Yaani nipo naye lakini nataka kama kuwalalisha. Umeona eh?
Sasa kuhalalisha, si unajua lazima uje na mshenga aje alete barua, barua isomwe, majibu yarudishwe, si ndio kuhalalisha huko?
Oh.
Au wewe umekuja tu tuonane kwamba nijue mdogo wangu anazini na wewe, au wewe ndio unamzini mdogo wangu?
Sasa huko utakuwa umefika kwenye maana nyingine, haitaki kufikiria huko. Unaona? Haya ni mazungumzo mengine.
Na wewe una malengo gani na udogo? Hivi hivi kuzinizini tu ama mna plani gani?
Lengo plani ni kufika far. Plani kufika far, yani kuwa mbali mbali kimaisha.
Fando wapi? Mbali ndo nini? Kama
Yaani sio swala la kusema eti tuendelee kuwepo kama hivi watu hawajui. Plani yetu kubwa ni watu wajue kama sisi ni wapenzi.
Mwaka gani sasa?
Mwaka huu
Kwa umejipangaje katika hilo?
kujipanga, yani kujipanga vipi kuhusu watu kujua? Of course watajua, na mambo yakienda naweza nikamchukua tukaishi pamoja. Umeona?
Unakaa
Kwa sasa hivi nipo kwa Mpogo hapa.
kwa Mpogo. Kwa Mpogo ndo kwa nani?
Kwa Mpogo pale kama unapopata pale kwenye stendi ya bodaboda.
Napajua yani kwa nani umepanga kwako, yani ndio nataka nijue hivi.
Kwa Mpogo pale bwana ni nyumba ya familia, naishi mimi na mama yangu. Kwa bahati mbaya baba kidogo mambo yalikuwa ndivyo sivyo, kwa alitengana kidogo. Mimi baba yangu yupo Mbagala. Kwa pale ni nyumba ya familia ile, nipo na mama yangu. Umeona bwana. Kwa pale tunaishi kifamilia. Kwa tupo pale na sisi ni familia ya watoto 8. Umeona ambao 4 wa kike, 4 wa kiume. Kwa tupo pale. Tupo pale. Kwa ukifika kwa Mpogo ukiulizia tu Mama Joseph pale unanipata. Mpata kabisa, nyumba kubwa ile ina vyumba vitatu. Ina vyumba vitatu ambako kipo pale cha wanawake, kipo cha wanaume na kipo hiki kikubwa ambacho anakaa bi mkubwa. Na alikuwa anakaa na pale. Kwa hiyo kifamilia ni tupo, ni familia kubwa, familia yenye upendo, familia ambayo ukisema unakaa na mtu anaenjoy, hawezi akapata eti gazabu gazabu ndogo ndogo, sababu hata hivyo ni watu wacha Mungu sana.
Na unafanya kazi gani? Kunywa kinywaji chako hicho. Nitaenda kuchukua glasi nyingine.
Hii bwana, ngoja nikuambie tena. Ila kujaga na kibango hii kali kweli kweli. Na hivyo vinini
Hivi achana nazo tu.
hivyo inaonekana kama nyama hivi.
Achana nazo.
Kwa sasa hivi mimi nipo na kama nilivyokuambia, nipo tunapendana na mdogo wako na tutaki kujificha. Umeona?
Mzee, nani unasema unaitwa Joseph? Nimekuuliza unafanya kazi gani? Unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi pole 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 sana. Kwa sasa hivi nimekwambia mimi nipo.
Na maana una kazi.
Kazi, yani kazi kama kazi bado.
Una. Na unakaa kwenye nyumba ya familia. Wewe umekuja kuongea mimi nini?
Cha msingi nilitaka tujuane, tufahamiane.
Alafu
Baada ya hapo ndo tutaweza kusaidiana mambo madogo madogo.
kwenye nini mambo kama yapi?
Yaani umeona mdogo wako tukisema awepo mmoja kati ya familia yangu ataenjoy
Anaenjoy kwenye nini?
kila kitu.
Nyumba yenu ina vyumba vingapi?
Vitatu.
Vyumba vitatu. Mnakaaje watoto 8 sasa kwenye hivyo vyumba vitatu?
Kuna chumba cha wazazi, kuna chumba hiki cha mademo na chumba cha wanaume.
Kwa chumba cha wanaume wewe unakaa na watoto wengine watatu. Na dada zako wanne kwenye chumba kingine. Umeoa mdogo wangu anaenda kukaa wapi?
Kiukubwa mimi kwenye familia ni wananisikiliza sana. Hata roommate wangu ni watu wa kunisikiliza sana. Lazima privacy iwepo. Mimi godoro langu linaweza likakaa upande huu, madogo wakakaa.
Wewe toka. Wewe toka. Toka.
Plani kati ni kupiga shuka,
Toka hapo. Toka. Toka. Toka hapo.
ila kikubwa nili
Nimwambia toka. Alafu cha kuzingatia, usije ukakanyaga tena hapa, sawa? Usije ukafanyaje?
kakanyaga tena
Maliza tu kama unamaliza.
kali kali, ila kikubwa
Ah, nenda. Toka, toka.
Kidogo mimi ananijua vizuri. Naga mbambamba.
Mchezo wa kuokota okota hii. Chizi yule.